Vya JKT Ruvu na Ruvu Shooting vinaendelea na zoezi la usajili na tayari JKT Ruvu imeshasajili wachezaji wanane wakati Ruvu Shooting ikisajili wachezaji sita. Mwanamichezo wetu Anna Kwambaza ameandaa ripoti kamili.
Timu za JKT Ruvu, JKT Queens na timu ya vijana ya JKT Ruvu zimeanza mazoezi makali ya kujiandaa na msimu ujao wa mashindano mbalimbali ambayo timu hizo zitashiriki msimu ujao. Msemaji wa JKT Ruvu, Vedasto Sajini, anasema wamesajili wachezaji 8 mpaka sasa kwa kuangalia uwezo wao na kwa kuzingatia matakwa ya mwalimu Kibadeni.
Kweli mategemeo yetu ni makubwa kwa sababu tunategemea mwaka huu kufanya vizuri, kuepuka kama mwaka jana tulivyofanya, na tumefanyia kazi ripoti ya mwalimu na ndio hiyo tumeifanyia, na wachezaji aliohitaji wote tumewapata. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba tutafanya vizuri.
Kocha wa kikosi hicho King Abdallah Kibadeni anasema usajili wa msimu huu umelenga kuimarisha safu ya ulinzi na ushambuliaji ili kuleta ushindani katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao.
Mimi nasema kupiga kelele sasa hivi tuna nani na nani na nani, lakini kwa kuwa hao washakuja ninao kwenye mazoezi na viongozi wanajitahidi kuniletea watu wengine. Kama unavyojua timu yetu ni ya kijeshi, kwa hiyo tunatizama sana wachezaji wetu waliokuwa kwenye vikosi mbalimbali. Kama atasaidia kuipa nguvu timu yetu, basi tunawaleta badala ya kutegemea wachezaji labda kutoka nje.
Kwa upande wake, msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire anasema timu yao imefanya usajili wa nguvu msimu huu kwa lengo la kunyakua ubingwa wa Tanzania Bara msimu ujao, huku akiifananisha na timu ya Leicester City iliyotwaa ubingwa wa Ligi Kuu ya England EPL msimu uliopita.
Cheto anaponioji ninapomwambia kwamba msimu huu ni Ruvu Shooting anachukua ubingwa, aamini kweli kwamba Ruvu Shooting atakwenda kuchukua ubingwa. Lakini leo ukizungumza haya, Mtanzania kwanza huko aliko kama wananitazama wanacheka tu, wengine wanasema maneno yameanza. Lakini mimi niwaashue kwamba tumejipanga kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa nchi hii. Inawezekana.
Zoezi la usajili kwa vilabu vya Ligi Kuu linaendelea kwa lengo la kuimarisha vikosi vyao kabla ya msimu mpya kuanza kutimua vumbi mwezi Agosti mwaka huu. Kutoka jijini Dar es Salaam, huyu ni Sports Lady wako Anna Kwambaza.